Habari zenu watu wote. Leo nitashiriki hadithi ya ajabu ya imani na uvumilivu, safari ya Onesmo Green. Onesmo alizaliwa katika familia ya kawaida, lakini maisha yake yalikuwa tofauti kabisa. Akiwa na umri wa miaka 10 tu, alimkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Huo ulikuwa mwanzo wa safari ya kipekee ya imani, safari iliyojaa milima na mabonde, majaribu na ushindi, machozi na furaha. Baada ya kumkubali Yesu, maisha hayakuwa rahisi ghafla kwa Onesmo. Kwa kweli, alikabiliwa na changamoto nyingi, zingine ngumu sana hata watu wazima wangeweza kupata shida kuzivumilia. Alikataliwa na wale aliowapenda, akanyanyaswa bila sababu, na adui, Shetani, alimshambulia kwa njia mbalimbali, kimwili na kiroho. Alipata maumivu, aliteswa kwa maneno na matendo, na wakati mwingine, alihisi mpweke kabisa duniani. Lakini hata katika giza lote hilo, nuru ya Kristo haikukoma kung'aa maishani mwake. Aliachwa na wazazi wake akiwa na umri mdogo sana, hali ambayo ingeweza kumvunja kabisa. Yesu akawa ngao na mlinzi wake. Kwa neema ya Mungu, Onesmo hakupotea. Yesu alimlinda na kumlea kwa upendo wa ajabu, akimjaza hekima, nguvu na tumaini. Wakati wa mateso yake, Bwana hakumwacha peke yake. Alituma watu wenye mioyo mizuri ambao walikuwa tayari kwa ajili ya utume huu, watu waliomsaidia, waliomfariji, waliomwombea na waliomtia moyo. Watu hawa walikuwa mikono na miguu ya Yesu duniani, wakimwonyesha Onesmo kwamba Mungu bado yupo na bado anampenda sana. Leo, Onesmo Green ni ushuhuda hai wa uaminifu wa Mungu. Maisha yake ni mfano dhahiri wa jinsi Yesu anavyoweza kumlinda, kumtunza na kumwinua mtu kutoka mavumbini hadi utukufu. Na hapa kuna sehemu ya kushangaza: kile Yesu alichomfanyia Onesmo, anaweza kumfanyia mtu yeyote anayemwamini, kwa sababu Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo tunaweza kujifunza nini kutokana na hadithi ya Onesmo Green? Kwanza, Yesu hamwacha mtu yeyote. Hata kupitia majaribu magumu zaidi, Mungu anaweza kuwatunza watu wake. Pili, vita vya kiroho ni vya kweli. Shetani hujaribu kuwakandamiza waumini, lakini nguvu za Yesu mtu anaweza kushinda. Tatu, Mungu hutumia watu wengine kwa ajili ya wokovu wako. Wale watu wema walioandaliwa na Yesu wanaweza kuwa chanzo cha msaada na neema. Na mwishowe, imani hustawi hata katika hali ngumu. Onesmo alidumisha imani yake hata alipokataliwa na kukabiliwa na mateso. Safari ya Onesmo Green ni ukumbusho wenye nguvu kwamba haijalishi unapitia nini, Yesu yu pamoja nawe, anakuelekeza na anakusaidia kila hatua ya njia. Kwa hivyo, shikilia imani yako kwa sababu kama Onesmo, wewe pia unaweza kuibuka mshindi. Asanteni kwa kusikiliza na kumbukeni, kaeni mkiwa mmebarikiwa.